Bana, kila mtu ana sehemu zake za kujidai. Miongoni mwa sehemu zangu za kujidai ni kwenye tetesi. Nilishai kuambiaga, nikikwambia deal done, subiri, hata kama sio dirisha hili, dirisha lijalo, lakini usimalize maneno haya. Kiko wapi tena? Kama kawaida nikija kutoa risiti lazima tupongezane kidogo. Naambiwa pasha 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 pasha.
Twende kazi.
Tulimpiga Hussein Juma.
Yes, Kabisa kabisa.
tena mimi na wewe. Na hii hapa naonyesha wakati na pasha watu wanaona hii hapa risiti kwamba kazi ilifanyika.
kabisa, Ndio.
Kwanza tupashe cha kwanza, cha pili, cha tatu
kabisa.
Wanipata uzuri Hussein Juma Mihambo rasmi ni mwananchi Tulimpiga kwenye tetesi, chuma imekwenda kutiki.
kabisa kabisa. Mihambo kabisa.
Oh, sajili za msimu huu za asili, sajili za msimu. Wewe ulisikia wapi?
Nani alikwambia?
Nani alikwambia kwamba mimi nakosa taarifa za usajili?
Kabisa.
Bana, kabla ya yote tuwakumbushe mambo yalivyokuwa kwenye kipindi kilichoisha kwa sekunde chache, alafu tuje tuendelee kwamba hii tuliifanya na imetokea, tunatoa risiti kisha tunakuja kuendelea Hussein, yes.
kabisa.
Juma kijana mdogo umri wa miaka 19, ameingia makubaliano ya kuitumikia klabu ya Yanga rasmi kwa miaka 4.
Mihambo, yeah, Yeah, ni kweli.
Mkataba wake una thamani ya shilingi milioni 200.
Milioni.
Yes, 200. Nini hasa ambacho Yanga wamekiona kwa kijana huyu na unadhani anaweza kuwasaidia kwa maeneo yapi, au Yanga pia wametarget biashara zaidi kwa sababu ukitazama umri wake, ukitazama pia namna ambavyo ukomavu wake kimataifa, unaona Yanga wamemsajili sio kana kwamba watamtegemea sana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini huenda Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyopata kuwa kwenye kipindi kilichopita.
bwana.
Kwenye tetesi tuliwapa thamani ya mchezaji, dili lilikuwaje na kila kitu kilivyopata kuwa. Leo rasmi Yanga wamemtambulisha. Tuheshimiane wewe, tuheshimiane. Ulikuwa unanipinga. Steven Mapunda Garincha.
Naam.
Uko vizuri?
Niko vizuri, silalamiki.
Ulalamiki eh? Mambo yameanza kujipa.
Mambo yamejipa.
Mambo yameanza kutema.
Tukisema mezani kwetu kuna jambo, watu kubali.
Mimi nikikwambia hii imo. Unazungumza au unazijua, wewe tulia. Bwana Garincha tulimzungumza mengi, ulizungumza uimara wake namna ambavyo anakuja Yanga.
Ndio.
Ulisema kwamba Yanga wasimpe pressure, bado kijana.
Ndio.
Lakini leo imetokea tena na tumekuja kwa Paris City, lazima pia tuzungumze sajili ya namna gani na Young Africans nini hasa ambacho wakitarajia kwa bwana mdogo huyu.
Yeah. Yeah, of course nilishasema hapo mwanzo kwamba ni deal ambalo lilikuwa liko tayari mezani, thamani yake milioni 200, umri wake miaka 19. Current timu kwa sasa ni Yanga, lakini ametoka akiwa anaitumikia Mashujaa.
Yeah.
Na ukiangalia katika timu yake ukija kufuatilia namba zake sio namba za kutisha sana za msimu uliomalizika. Amemaliza akiwa na goli moja, of course alifunga goli moja katika mechi dhidi ya Fountain Gate dakika 86 tarehe 26 mwezi Juni. Yani alifunga tarehe 26 mwezi wa 6 dakika 86 mwaka 2026. Umeelewa vizuri eh? Inakuwa kama ni coincidence fulani. Hiki ndio kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi nilipokuwa najaribu kumpitia hiki kitu nilichukua kwangu kama coincidence kwa kile ambacho ameweza kukifanya mchezaji huyu. Lakini pia ukiangalia kwenye sajili kama hizi kwa timu kubwa kama Young Africans, wao wakiwa wanasajili mchezaji huwa wanaangalia vitu vingi. Au tuangalie tu namba ya mchezaji ambaye ameweza kuperform na kuweza kuona kwamba huyu anaweza akafaa katika eneo la mwisho, lakini pia wanaangalia vitu vingine, mchango katika timu, uhatari wake, lakini pia wanaangalia age yake, inaweza ikija kwenye timu akaja kupa faida kiasi gani, kipaji alichokuwa nacho. Haya yote ukiangalia, Mihambo ana deserve kutumikia timu kubwa kama Young Africans, kwa sababu ukimwangalia mbali ya kwamba amefunga goli moja, lakini amewahi kutoa pasi saidizi 4 katika msimu uliomalizika. Pre assist ametoa 3, jumla ya 7, ukijumlisha na goli lake amehusika kwenye magoli 8 katika msimu mmoja. Kumbuka anacheza katika timu ambayo sio timu namba moja izikutana na timu nyingi. Mfano ukizungumzia Mashujaa akicheza na Simba anakuwa timu namba 2, akicheza na Singida inakuwa timu namba 2 kwa asilimia kadhaa, ukienda kwa Azam kadhalika, ukienda kwa Young Africans kadhalika. Kwa hiyo unakuta kwamba anakwenda kuwa timu namba 1, wakati mwingine anaweza kuwa 50 kwa 50 anapoenda kucheza kama na Namungo, akienda kucheza na Dodoma Jiji, akienda kucheza na timu kama labda Mbeya City. Hizo unaweza kukuta kwamba wanaweza kugawana 50 kwa 50 au yeye akazidi kidogo, lakini unaona kwamba ni timu ambayo ipo katika average competition. Kwa hiyo huwezi kumzungumzia sana kwa namba zake kutokana na timu yake kutokuwa tishio kwa mpinzani kwa asilimia nyingi zaidi. Na hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, wao wameweza kumaliza chini ya nafasi ya 5. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ametoka katika timu ambayo ina pressure ya chini. Lakini ukija kumwangalia kuja kuitumikia timu kama Young Africans, tafsiri yake ni kwamba Yanga sasa wanakwenda kutumika kama sehemu ya yeye kumtengenezea ngazi ya kwenda mbele, kwa maana kwamba akawe nyota ambaye akaenda kuisaidia Tanzania, kwa sababu ukiangalia toka alivyokuwa amestaafu John Raphael Bocco, hakuna buru striker wa mzao ambaye unasema kwamba huyu kweli anaweza akawa tishio. Mbwana Ali Samatta tayari naye pia anaaga kutumikia timu ya taifa. Ukimwangalia mtu kama Clement Mzize naye pia ana majeraha, hajacheza msimu mzima, na sasa hivi pia tunamtazamia kuanzia Novemba ndo aanze kuingia kwenye game la ushindani. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kuweza kutengeneza wachezaji ambao watakwenda kuwa tishio katika timu za taifa. Kwa hiyo wakati mwingine timu kubwa katika ligi lazima zitumike kama sehemu ya kuweza kutengeneza mwitikio wa kwenda kutumikia timu ya taifa kama wanavyofanya mataifa yaliyoendelea kama Spain. Ukienda kule unakuta kwamba Barcelona inakuwa kama sehemu ya IC unit kutengeneza timu za taifa. Ukimwangalia kama Real Madrid, Atletico Madrid, ukienda Italy, AC Milan, Inter Milan, Napoli, unakuta ni timu ambazo zinatumika kama sehemu ya kwenda kutengeneza ile image ya timu ya taifa. Kwa hiyo kwa Tanzania ni kitu ambacho hakiepukiki kuizungumzia Young Africans, Simba, Azam, labda Singida Black Stars. Ukizungumzia mtu kama Namungo, unasema kabisa hizi ni timu ambazo zinaweza zikatengeneza mazingira ya kutengeneza image ya wachezaji kwenda kutumikia timu ya taifa. Kwa hiyo kwangu mimi na utemo usajili huu kama sehemu ya kwenda kumkuza kijana huyu na kwenda kumfanya kuwa aendelee kujifunza, aendelee kukua, akae kwenye timu kubwa, kwenye benchi la ufundi kubwa, ili kuweza kuendelea zaidi. Tuepuke kumpa pressure, tuepuke kuweza kumpa majukumu makubwa kuliko age yake, kuliko exposure aliyokuwa nayo, lakini tuweze kumpa ushirikiano ili tuweze kutengeneza mazingira ambayo yatakwenda kumfanya aweze kuwa mchezaji bora zaidi. Mimi ukiniuliza kwamba aende Yanga aige mfano wa nani, moja kwa moja nitamtaja Clement Mzize kwa sababu ukiangalia klabu ya Young Africans, Mzize ameingia akiwa ametoka fresh from kitaa, hajacheza ligi daraja la 4, hajacheza ligi daraja la 3, ni moja kwa moja ametoka kitaa, amekuja amecheza under 20 ya Young Africans, baadaye anapandishwa timu kubwa, anaanza kucompete, anakutana na kina Heritier Ebeneza Makambo, anakutana na kina Fiston Kalala Mayele, anakuja kina Kennedy Musonda, bado anacompete katika miamba hiyo na kuweza kupata nafasi. Wanakuja kina Joseph Gwede, wanakuja kina Hafiz Konkoni, hao wote unakuta ni washambuliaji wa kimataifa wenye exposure kubwa, lakini wanakuja Young Africans hawapati nafasi ya kutosha kama ilivyokuwa kwa Clement Waridi Mzize. Ingeondoa asingekuwa na majeraha mpaka hivi sasa, inawezekana tungekuwa tunazungumza story nyingine. Kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa aende kwenda kuisoma historia yake na kwenda kufuata nyayo zake, nafikiri Mzize aweze kuwa kama kioo chake, aache kutembea katika picha za kina Dickson Ambundo, aache kutembea katika picha za kina Dennis Nkane, aache kutembea katika picha za kina Edmund John ambao hawa wameweza kupata nafasi katika klabu ya Young Africans lakini hawajaweza kuonyesha. Kadhalika pia hata ukiangalia upande wa Simba, watu kama kina Ladack Chasambi, wakina Karabaka ni watu ambao waliweza kupata, kina Edwin Balua waliweza kupata nafasi kwenye timu kubwa, hawakuweza kuonyesha competition kubwa kama ilivyokuwa kwa watu wengine. Kwa hiyo yote katika yote, yeye akasimame na akaweze kumwangalia Clement Mzize, akaweze kutoa competition kubwa kuliko aliyoitoa Clement Mzize na kuweza kuimbwa zaidi na kuweza kupata nafasi na kipaji chake kiweze kukua zaidi, Bwana Cisco.
Haya bwana, hivyo ndivyo ambavyo Hussein Juma ametambulishwa rasmi, sajili ambayo tulizungumza hapa na tumeielezea kwa kina kweli kweli, yote kwa yote. Mchezaji ametambulishwa rasmi, sisi ndio furaha yetu.
Kwamba tuna macho na tuna pua za kunusa hatari kabla haijatokea. Bana, tulimaliza kila kitu. Na hiyo ndio kazi ambayo tuliifanya kwa upande wa Kings Media huku, kama unavyopata kuona marejeo ya kitu ambacho tulikifanya kwamba ilitazamwa pia na watu 10,000. Tafsiri yake ni kazi ya muda, umeelewa eh? Na ilitembea hivyo. Kwa hiyo hizi ni risiti tu ambazo tumezitoa na sisi hatuna la ziada. Steven Mapunda Nafikiri mengi tulizungumza, usajili wake umegharimu milioni 200 Nini sijui hiki kimekwenda kule, vyote tulimaliza.
Kabisa. Kabisa.
Cha kufanya watu tuendelee kutuamini.
Kabisa.
Uwe nafurahi ujue.
Kwa sababu umeiweka ikajipa.
Hii kwa Young Africans ya pili.
Yeah, hii ni ya pili.
Kumbuke dogo yule nilimtaja yule.
Yeah.
Dogo Chuga Boy.
Chuga pia tulimpiga.
Na nimewapa risiti yao. Na huyu dogo pia wa pili imetiki.
Tulimpiga Chuga,
Bado kwa hapa ndani anadai wachezaji wawili, beki wa kati na yeye pia toka Mashujaa bado hajatambulishwa, Na beki wa pembeni naye pia toka Mashujaa bado hajatambulishwa.
Na beki wa pembeni. Swadakta.
Hizo ndizo ambazo tuna uhakika nazo Za kimataifa pia bado tutaanza kushikana mashati muda sio mrefu.
Kabisa. Na bado surprise.
Kabisa, kuna surprise kubwa Yanga Afrika. Lakini pia nishai kuipiga kama watu wananifahamu vizuri. Nishai kuipiga sana.
Iache, tutarudisha risiti.
Bwana sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine. 11 dakika zimetosha mimi nawe kupeana taarifa nzuri kweli kweli ya Hussein Juma. Kwa heri.